Haleluya, watu wa Mungu, neema na amani ziwe nanyi popote mlipo. Ninamshukuru Yesu kwa neema hii ambayo amenineemea kuwa mbele zenu jioni ya leo. Nataka nizungumze, nigusie jambo hili ambalo nimeliona kwa muda mrefu sana katika madhehebu na mikusanyiko ya watu wa Mungu. Kwa asilimia zote ni jambo ambalo niseme ni baya, ila kwa asilimia zote ni baya, ni baya. Hebu kuna kitu ambacho nakiona sana na kinaendelea sana, na kwa asilimia zote kimekuwa chanzo ya vijana kuanguka katika dhambi ya zinaa. Sasa nakuja kulaani jambo hili kwa watu wa Mungu walokole waliookoka, sio Wakristo, walokole waliookoka. Naikalia udini huo, mimi ni Mkristo lakini mzinzi. Hapana, ninaongelea wacha Mungu, watu wanaomcha Mungu ndio ambao naongelea, sio wale wana dini hao au walokole hao au Wakristo hao. Mwanasifiwe sana. Naongelea watu wa Mungu, sio Wakristo ambao wanajiita majina siku hizi, mimi ni Mkristo lakini mpagani mtupu. Sasa kuna kitu ambacho kinafanywa na watu wa Mungu, wanakwenda kwenye mikutano, mikusanyiko, popote pale, popote, iwe kanisani, iwe sehemu yoyote, kwenye mikutano ya Injili, mikutano ya maombi na vingine vyote. Sasa kuna jambo ambalo watu wa Mungu ambalo linafanyika kwa watu wa Mungu kwa asilimia zote. Sasa mimi nakuja kulaani kitendo hiki, maana kimekuwa ni sababu kwa asilimia niseme kubwa kwa vijana ama watu wazima kuanguka katika dhambi ya zinaa, katika uzinzi na uasherati. Bwana asifiwe sana. Kitu ambacho kinawafanya watu wengi sana. Salamu hii imekuwa ni salamu ambayo kwa asilimia zote, asilimia kubwa imewafanya watu wengi sana wawake tamaa na kutamani kufanya kitendo kiitwacho cha mapenzi na vingine vyote, yaani zinaa. Salamu za uzinzi na uasherati, salamu zenye malengo mabaya, salamu zenye malengo ya zinaa, salamu zenye malengo ya kuwaka tamaa ya mwili, ikiwemo salamu ya kukumbatiana. Huo ni upumbavu na ni ushetani na ni umalaya mtupu. Bwana asifiwe sana. Kwa vijana wa kiume na kwa vijana wa kike. Bwana asifiwe sana. Yaani unaona mabinti na vijana wanasalimiana huko wanakumbatiana eti hivi. Yaani kifua cha kijana na kifua cha binti vinasogeleana hivi eti. Alafu eti ni salamu katika Mungu. Pumbavu kabisa. Ndio maana mnakalia uzinzi na uasherati, ndio maana hambaki salama. Kwa sababu ya salamu ambazo zinachochea tamaa ndani ya miili yenu. Mimi nawaambia salamu ya hivi tu inatosha, sio wengine mnasalimiana mikono mnatia hivi, yani mnagandisha mikono hata dakika moja mna watu wa Mungu nyie, watu wa Mungu nyie. Huo ni upumbavu na ni ushetani, huo pagani ambao mnaikalia. Yaani unakaa unakumbatiana, mnakumbatiana nini mtu wa Mungu? Nini? Huko ni kuwakiana tamaa ya mwili tu, huko ni kuamsha tamaa iliyolala. Mimi nakwambia jinsia moja, jinsia mbili tofauti. Mimi nakwambia nyewe wenyewe mnajua, nyewe wenyewe ni mashahidi kwamba jinsia mbili zikikutana kwa ukaribu hivi kwa asilimia zote, nyie watu wa Mungu nyie, nyie watu wa Mungu nyie, ambaki salama nyie. Ambaki nyie, ambaki salama kabisa kwa asilimia zote nyie. Sasa kuna salamu ambayo imeingia kwa vijana wa kike na wa kiume, hata kwa wazee, watu wazima. Unakuta mke wa mtu na mume wa mtu wanakumbatiana hivi, vifua vimesogeana hivi, eti ni salamu katika Mungu. Hapana, huo ni uzinzi uliovaa suti. Huko ni kuwakiana tamaa kuliovaa suti, watu wa Mungu. Na ndio maana mimi nawaambia watu wa Mungu, vijana waliojaa zinaa, vijana waliojaa zinaa, wakisalimiana na binti kwa mkono hivi, mimi nakwambia huu mkono huu unakuwa ni chanzo cha kuanza kufikiri ubaya, inakuwa ni chanzo cha kuamsha zinaa na tamaa iliyokuwa imelala ndani ya kijana. Mwaziwe sana.
Mnakaa tu mnasalimia salimiana ovyo ovyo tu. Wakati mwingine sema tu jambo kaka inatosha. Sio hadi umpe mkono, hapana. Kumpa mkono sio ishara ya heshima na adabu, hapana. Bwana asifiwe sana. Wengine mnasalimiana, yani salamu ya mkono inachukua muda, yani mnakaa hivi takriban dakika 1 mnakaa hivi tu, mnafanya nini watu wa Mungu? Huo ni uchochezi wa tamaa ya mwili. Na ninyi vijana wengi wa leo hamjiwezi kimwili nyinyi. Na ndio maana Paulo ako wazi, kila mmoja na aweze mwili wake katika utakatifu. Wengi mnaweza katika, ni wengi hamuwezi miili yenu, ndio maana mnaposalimiana na binti tu moja kwa moja miili inaanza kusisimka, mnaishi tamaa, mnawaka tamaa. Nyie ni mimalaya ambao mmevaa suti, nyie ambaki salama watu wa Mungu. Yeremia hako wazi kwamba sijui baba zao na sijui watoto kusanya kuni, wazee washa moto. Nyie mnakaa tu mnafanya ujinga ujinga mwingi sana. Eti hauna adabu, sawa. Bwana asifiwe sana. Salamu za kumbato, za kukumbatiana, huo ni upagani huo. Yaani binti na kijana eti mnasalimiana kwa kuhagi, eti kwa kukumbatiana, eti ni salamu. Hapana, huo ni uzinzi na uasherati. Ingelikuwa ni bora, heri tu, yani afadhali kidogo mnachukua mikono yenu. Mnachukua mikono, yani kwa kama mnapenda kusalimiana kule kwa salamu ambayo ni ya muda mrefu kuonana, basi mikono yenu, mkono wako na wa mwenzako, basi uishe tu hapo kwenye bega, yani mtie hivi, yani mtie hivi, lakini kifua kibaki nyuma, kifua kibaki nyuma, na sio mnakumbatiana hivi, yani kifua kinasogea mbele, yani matiti ya mwanamke na ya mwana, yani kifua cha binti na cha mwanaume kinagongana hivi, alafu ni salamu. Ujinga ujinga tu ambao mmeikalia. Yaani ujinga ujinga tu ambao mnaikalia, alafu mtu akisema eti unakosa adabu, hamna heshima. Hakuna cha heshima na cha adabu, lazima muache. Uchochea tamaa na uzinzi na ndani ya miili yenu. Ni heri tu mkisalimiana na mfano wa hivi tu hivi tu, lakini hiki hata kibaki nyuma na sio kinasogea mbele hivi. Kale ujinga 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 tu, afu mtu asiongee chochote. Sifungue andiko lolote. Sifungue andiko lolote. Nasema hivi bila kufungua lolote. Mnakaa sijui eti ni salama siku nyingi. Tumeona wazee, vijana, kila tamaa ya mwili tu. Wengine wanatamani kuoa kwa sababu tu ya tamaa ya mwili. Kuoa ndiyo mtaoa, lakini sio kwa huko ambako mnakimbilia kwako. Lazima vitu vingine vikome, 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 vikome kabisa. Eti ni salamu, eti ni kukumbatiana, ni salamu katika Mungu. Hakuna, lazima vikome. Vinachochea zinaa, vinachochea tamaa ya mwili. Nimekwambia hata kama kijana hataonyesha, lakini kwa asilimia kubwa moyo unashuhudia kwamba hapa huyu binti kwa salamu hii, kwa kweli salamu hii, kweli nimeipenda na imenivutia, imeamsha, imeniamshia nipate kujifili vingine vingine. Umalaya ndio umekalia umalaya, yaani umalaya ndio umewajaa, zinaa, mawazo mabaya imewajaa kuanza akilini hadi miguuni, imejaa zinaa, zinaa tu, zinaa. Mabinti wa kike na wa kiume na mabinti na vijana wa kiume, mnakala tu ujinga, mmejawa zinaa kwanza juu kwenye kichwa hadi kwenye ume, hadi miguuni, yaani mwili mzima umejaa zinaa na mawazo mabaya tu. Alafu mtu akisema eti unakosa adabu. Hapana, mtu wa Mungu lazima vikome. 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 Binti la wakati mwingine sio lazima kusalimiana, kumpa mkono kijana eti hivi, sio hata lazima. Wakati mwingine sema tu jambo kaka bila mkono umetosha. Maana leo kuna vijana ambao wamejawa zinaa mwili mzima, wamejaa mawazo mabaya mwili mzima. Kwa hiyo ukimpa mkono hivi tu, unampa tu mkono tu, yeye tena hafikiri salamu, yeye hachukui salamu, no, anachukua kitu kingine kilicho juu ya salamu. Mbona sema sana? Vijana wa kiume nyie, sio kila kijana, sio kila binti wa kumpa mkono jambo dada. Watu nini? Kuna wengine ambao ukiwapa tu mkono hivi, Kuna wengine ambao akili zao zimepotoka, mabinti ambao akili zao zimepotoka. Ukiwapa mkono tu hivi tu akili inaanza kubadilika na kufikiria vingine, mwili kusemka kwa kitu kiitwacho mapenzi. Ushetani huo. Uzinzi na uasherati ndio ambao umekalekalia. Kwa hiyo vitu vingine lazima vikome katika jamii ya waaminio. Lazima vikome. Huo ni uzinzi na uasherati. Na ukishirika acha. Acha, tubu. Utubu dhambi, yes, utubu dhambi. Yako wazi maandiko, huzuni ya jinsi ya Mungu leta toba. Kwa ukishirika ukiona huzuni kwa ajili haya, nenda ukatubu dhambi. Nikale ujinga ujinga upagani mtupu, afu hampendi kuambiwa. Mimi ni mtu ambaye nitaongea lolote nilionalo kuwa si sawa mahala popote, sehemu yoyote, katika mazingira, katika hatari yoyote. Bwana asifiwe sana. Eti unajifanya mlokole sana. Sijali cha kujifanya. Mimi sijifanyi, nimefanywa. Nimefanywa. Najua kwamba umeokoka sana. Mimi sijajifanya kwamba naokoka sana. Hapana, nimefanywa, nimefanywa. Bwana asifiwe sana. Nimefanywa. Sio ati unakaa unajifanya mhubiri, mhubiri. Sio, hapana. Mimi sikujifanya mhubiri, hapana. Mimi nimefanywa kuwa mhubiri. Nimefanywa kuwa mtu wa Mungu. Na sio kusherekea uzinzi na uasherati. Na sio kufurahia ubaya huu ambao mnaofanya kila leo. Bwana asifiwe sana. Vitu vingine lazima vikome, vikome, viishe, viishe kabisa. Vinatia aibu katika jamii ya waaminio. Kwa hivyo lazima vikome. Tubuni dhambi, Yeremia 7:3 pale. Tengenezeni njia zenu na matendo yenu. Iwapi njia iliyo njema? Njia njema ya kusalimiana sio maagi hayo, sio kumbato hizo. Mkono kama si mkono, jambo basi. Hiyo ndio njia ya kushinda vyote vya ajabu ajabu. Kwa hivyo lazima vitu vingine vikome. Mambo nimeona sana kwenye mikutano, yani wazee wa kina mama wanakumbatiana. Nasema, wewe ni mke wa mtu, mtu wa Mungu, wewe ni mke wa mtu wewe, wewe ni mume wa mtu. Sasa salamu gani hizo za kipagani hizo? Vijana nao eti hivi. Hapana, vitu vingine lazima vikome, vikome, vikome. Na laani kitendo hicho, lazima vikome. Salamu za zinaa, salamu za uzinzi lazima vikome wakati mwingine. Eti ni salamu katika Mungu? Hapana, ni uchochezi wa tamaa ya mwili. Sipendi kuongea sana. Lazima muache mambo mfano hayo. Binti, ukiona kama vile kijana, ukiona kama vile haupendi kumsalimia kijana kwa mkono, acha jambo kaka, inatosha. Swadi umpe mkono. Kijana, jambo bi dada, inatosha, swadi umpe mkono. Wengine mnasalimiana muda mrefu ti jambo, yani mnakaa hivi jambo, alafu huku yani alafu mna, yani huku mmepana mikono hivi, lakini mnazidi tu kuongea na mikono mikato hivi tu, lakini mnazidi tu kuongea. Mikono kazi yake ni okay, salimiana na utoe mkono, sio unatia mkono hivi muda wote, unatia hivi muda wote. Kwa nini? Salamu ni muda sekunde moja tu, jambo dada, inatoka, inaisha hiyo. Sio mnakaa hivi muda wote, mnakaa hivi, mnafanya nini watu wa Mungu nyie? Hivi hivi sasa hivi mnafanya nini? Hapana, hapana. Uchochezi wa akili na kwa staili hii ya mkono, kutia mkono hivi muda mrefu, akili za vijana zinapotoka. Zinapotoka kwa asilimia zote. Lazima vitu vingine vikome katika jamii ya waaminio. Ushetani na ukahaba lazima uishe. Yesu mhukumu wa haki yu karibu ya kuja. Sauti ya mtu aliye na uchungu moyoni anasema, tengenezeni njia zenu na matendo yenu. Yesu mhukumu wa haki yu karibu ya kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na kazi yake. Hii ndiyo maana ya neno Maranatha.